Wewe uliona wapi? Mbona unapenda lawama wewe? Samahani, nia yangu haikuwa mbaya kwako. Sema ilikuwa
Nia yako ilikuwa ni asili. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyo mbadala. Lakini sasa nimeshagundua kila kitu. Sasa kaa na hiyo siri yako mpaka pale nitakapoamua kukusikiliza.
Kiukweli ni kwamba Kizibo anafahamu kila kitu kuhusu kinachoendelea juu ya Fasheni pamoja na Nasla, lakini sasa itakuwaje? Maana Lufa anahitaji amuoe Nasla, lakini pia kama unavyojua wadada huwa wanavutiwa na kitu kidogo tu. Tayari Nasla ameshavutiwa na kipaji cha Lufa kile cha kuweza kuongea lafudhi za lugha kutokea makabila mbalimbali. Maana yake ni kwamba hadi hivi sasa Lufa ana asilimia kadhaa za kuweza kumshawishi Nasla ili kusudi aweze kumuoa. Je, itakuwaje sasa kuhusu Fasheni? Najua una hamu ya kuweza kufahamu nini kitakachoendelea, lakini nikujuze tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa kuonyesha upendo wako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa katika channel hii, bonyeza neno subscribe ikiwa ni njia ya kutusapoti, yani kuonyesha mchango wetu kwako. Kama unaipenda tamthilia hii, hivyo basi bonyeza neno subscribe. Lakini wakati huo tuchukue dakika chache tuweze kupitia baadhi ya matukio, kisha niweze kujuza nini kitakachotokea au nini kinachoendelea katika baadhi ya matukio, hasa tukianzia na tukio la Mdoli alipofika nyumbani kwa kina Karobo pale. Kitu cha kwanza alivyofika ni kwamba baba Karobo alikuwa na hamu sana, kwa sababu alitaka aweze kujua, je, kwa nini ile siku alikuja kufanya vile, na kuna maneno aliyoongea kipindi kile. Hii ilimpa nafasi rasmi ya Mdoli kuweza kuelezea juu ya hisia zake. Kama unavyofahamu ni kwamba baba Karobo hali anayopitia ni kwamba anaumizwa sana, anaumia, na kinachomuumiza ni mke wake kutokana na jinsi ambavyo haonyeshi kabisa upendo. Kwa hivyo ikitokea mtu ambaye ameweza kumuonyesha upendo, basi lazima atakuwa na moyo wa kuweza kufikiria, kwa sababu tukumbuka Mdoli aliweza kuzungumza vitu ambavyo anajua vitamgusa, hasa akigusia swala zima la yeye ulemavu wake na jinsi ambavyo yule mwanamke ambaye mke wake ambaye ni Mama Karobo, jinsi ambavyo hamjali. Kwa hivyo sehemu alivyozizungumzia zilimfanya kidogo baba Karobo aweze kushangaa, na ndio maana ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumkataza walau hata busu lake, kwa sababu alijua huyu ananipenda kweli na anaonyesha upendo wa dhati, kwa sababu kutokana na hali hii ninayopitia, lakini bado ananijali na kuniona ni wa thamani. Hivyo basi aliona kwamba hawezi akamwacha aiza amkataze kabisa kwamba asiweze kumpiga busu. Lakini wakati hilo linatokea ni wakati ambapo umepata nafasi ya kuweza kumuona kwamba huyu Mama Karobo anatokea. Mama Karobo anatokea na kuweza kuona ile tukio, lakini ilikuwa ni vigumu sana, japokuwa yule ni mke wake na ilibidi aweze kufanya vile, na kama asingefanya vile basi ingekuwa ni kitu ambacho aiza baba Karobo angeona kabisa kwamba hapa hamna kitu, hapa hamna kitu. Lakini kinachokwenda kutokea ni kwamba anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba anasimamia ile nafasi kama mke wa baba Karobo, kwa hivyo inabidi aweze kureact vile. Najua una hamu walau hata hii sini ambayo ilitokea ingewekwa hata mwisho ili kusudi kuleta uhondo wa movie. Kwa nini imeishia kwa upande wa kina Fasheni? Walau hii movie ingeisha wakati ambapo iza wakati anampiga busu baba Karobo, Mdoli anampiga busu baba Karobo, halafu mama Karobo anatokea pale, halafu ikaishia pale. E bana, na imani kubwa ungekuwa na hamu sana ya kuweza kujua nini ambacho kingetokea. Basi hilo ni jambo ambalo aidha linafaa liweza lifanyiwe kazi. Kuna baadhi ya matukio ambayo yana msisimko inabidi yaweze kuwekwa, lakini hata hili la Fasheni sio mbaya zaidi, kwa sababu liliwekwa pale, liliwekwa makusudi kabisa. Lakini baada ya dakika kuweza kutuishia kwamba dakika ambazo zitakiwa ziweze kushutiwa movie, basi tukio lingine lilijikuta liko pale. Na imani kubwa kuwa unafurahia kitu hiki, basi bila shaka hakikisha unabonyeza.
Neno subscribe kwa kuonyesha upendo wako ili kusudi kuweza kufahamu yale yanayoendelea, hasa tukikujuza katika matukio mbalimbali. Lakini kuna matukio mengi sana ambayo yapo, hususan katika upande lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba Baba Karobo anakwenda kupona. Sasa hivi kuna tukio ambalo linakwenda kuibuka jipya kabisa, na ndio maana movie ikaishia hapo, manake kuna vitu vinakwenda kuibuka vipya ambavyo vitakuja kuleta visa vingine, hasa kwa upande wa Rufa, Nasra na Fasheni pia na Kizibo, ambao hao tunafahamu nini kinachoendelea, lakini hao wamejikuta sasa kwa sasa hivi wapo katika upande wa kuweza kupambania au kuweza kuwa katika hali tete sana kutokana na issue ya mapenzi, kwa sababu issue inayokuja kutokea ni kwamba Fasheni atajikuta tayari Rufa na yeye anahitaji, lakini Nasra na yeye anaona kwamba yule ni mume wa mtu, kwa hivyo anaona ni bora hasa aweze kuolewa tu, aweze kukubali. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinakwenda kumuumiza Fasheni kabisa na atatoka kwenye ramani. Lakini wakati huo tukiweza kupambania na imani, una hamu sana kuweza kujua au kufahamu ni lini ambapo Baba Karobo atakapopona. Sasa je, kupitia mchango ambao alioanzisha Kisoda wa kumtumia mdoli aweze kuhakikisha kwamba anapona, je, hii njia wanaitumia kuweza kumfanya huyu ambaye ni Mama Karobo aweze kuona wivu, je, itakwenda kuwa na mchango wote hasa kuweza kuhakikisha kwamba aidha wanamfanya Mama Karobo, je, Mama Karobo kwa upande wa kuweza kumhakikisha anapata wivu, je, huenda ikawa na msaada wote ule katika upande wa kuweza kuhakikisha kwamba aidha inawezekana mchango wote katika upande wa kuweza kumhamasisha Baba Karobo aweze au Mama Karobo aweze Baba Karobo aweze kupona. Je, kuna mchango wote? Basi naomba uweze kunijuza hapo sehemu ya comment kama na wewe unafahamu au maoni yako kuhusiana na swala hili ambalo aidha mdoli analolifanya ambalo ni kutoka wana wazo la Kisoda kwamba wamfanye huyu Mama Karobo aweze kuona wivu. Je, hii inaweza ikasaidia aidha kumfanya labda Mama Karobo aweze kurudi na kuweza kumjali mke wake? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Naomba nikuachie uwanja wa comment uweze kunijuza, lakini pia unao nafasi ya kuweza kutufahamisha chochote kile ambacho hizo wataka kukifahamu zaidi. Basi hii ilikuwa ni uchambuzi rasmi kuhusiana na filamu hii, tukikujuza nini ambacho kitakachokwenda kutokea au nini kitakachoenda kutokea katika au tukikupitisha pia tukipata nafasi ya kuweza kusikiliza maoni yako, hususa hii tunaita fan engagement, tuweze kuona ni kipi ambacho wewe unatujuza sehemu ya comment, lakini pia na wewe tuweze kuzungumza na wewe katika upande wa sehemu hii hapa, kwa sababu kule ni sehemu ya movie. Kwa hivyo hii sehemu unapata nafasi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Basi naomba nikuache kidogo, wakati huo ukinijuza maoni hapo chini kwenye comment. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.